Okay, another beautiful day. Asante kwa kuendelea kuitizama na kuifuatilia Safari Media, ila nakukumbusha usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya kengele pembeni yako ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote zitakazopandishwa kupitia hii channel yetu ya YouTube. Kumbuka pia kulike, kushare na kucomment ili taarifa hii iwe ni sehemu ya marekebisho yetu. Leo kwenye Deep Data nitakupa taarifa za kisports. Najua unafuatilia michezo worldwide, mashindano mengi sana ya soka still yanaendelea mpaka sasa hivi, na nitakupa taarifa kuhusiana na baadhi ya vilabu ambavyo viliwahi kutoa ubingwa pasi kupoteza mchezo hata mmoja, unbeaten. Tuanzie barani Ulaya, club inayoshiriki ligi kuu nchini Italy maarufu kama Serie A, hiyo klabu inaitwa AC Milan iliwahi kutangazwa kuwa ni mabingwa wa ligi hiyo kwenye msimu wa mwaka 1991 1992 pasi kupoteza mchezo hata mmoja. AC Milan walicheza jumla ya michezo 58. Tukibaki barani Ulaya, klabu ya Arsenal kutoka Uingereza inayoshiriki mashindano tofauti tofauti ikiwa ni pamoja na ligi kuu nchini Uingereza maarufu kama EPL. Wao msimu wa mwaka 2000 moja kwa moja nchini Scotland ambapo pia kuna ushindani wa kisoka, timu ya Celtic wao msimu wa mwaka 2016 2017 kupitia ligi kuu pale nchini Scotland walitangazwa kuwa ni mabingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja kati ya michezo 47 walioicheza. Moja kwa moja na kuleta barani Afrika. Mimi ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa wa soka barani Afrika na ni kosa lisilo la kisheria kama ningekupa taarifa kutoka kwenye mabara mengine nikaacha kukupa taarifa kutoka barani Afrika. Pia zipo baadhi ya timu zilizowahi kuchukua ubingwa bila kupoteza mchezo hata mmoja, na moja kati ya hizo timu ni timu inayoshiriki ligi kuu nchini Misri maarufu kama EPL, Egyptian Premier League. Hiyo club inaitwa Al Ahly, ambao wao kwa msimu wa mwaka 1998-99 walifanikiwa kuchukua ubingwa wa mashindano hayo bila kupoteza mchezo hata mmoja kati ya michezo 26 walioicheza. Club nyingine inatokea nchini Uganda inaitwa KCCA. Wao walifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu nchini Uganda mwaka 1991 bila kupoteza mchezo hata mmoja kati ya michezo 19 walioicheza. Timu nyingine ni Esperance de Tunis kutoka nchini Tunisia msimu wa mwaka 1998-99 wao walifanikiwa kutangazwa kuwa ni mabingwa wa mashindano hayo kwa kuwa walikuwa na vigezo, lakini kati ya michezo 14 walioicheza hawakupoteza mchezo hata mmoja. TP Mazembe ya DR Congo ilikuwa ni msimu wa mwaka 2015-16, ndani ya michezo 32 walioicheza hawakupoteza mchezo hata mmoja. Hivyo ni baadhi tu ya vilabu barani Afrika ambavyo viliwahi kutangazwa kuwa ni mabingwa pasi kupoteza mchezo hata mmoja, unbeaten, na kwa sasa inaendelea kuwa ni talk of the town. Watu wengi wanafananisha yaliyotokea na wana guess ya kwamba pengine yanaweza yakatokea kwa mwaka huu. Sasa wakati watu wanaendelea kuguess ya kwamba pengine yanaweza kutokea mwaka huu, mimi ninauthibitishia ya kwamba yapo baadhi ya mataifa ambayo tayari kuna vilabu vimeshatangazwa kuwa ni mabingwa wa mashindano pasi kupoteza hata chembe ya mchezo. Tuanzie nchini Greece, ligi yao ni Super League Greece. Club ya Olympiacos wao tayari wameshatangazwa kuwa ni mabingwa mpaka sasa wana alama 45 na wameshacheza michezo 17 lakini hawajapoteza hata mchezo mmoja. Tukienda nchini Scotland ambapo soka pia linafukuta still na kuna ushindani wa vilabu kama Rangers na Celtic. Sasa basi, mpaka sasa timu ya Rangers imeshacheza michezo 24 na ina points 66, lakini hawajawahi kupoteza mchezo hata mmoja, na wao ni mabingwa wa ligi kuu nchini Scotland kwa msimu wa mwaka 2020-21. Hizo ni baadhi tu, na nitaendelea kukupa taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa kwenye Deep Data. Asante kwa kuendelea kuitizama na kuiamini Safari Media. Hivi umekumbuka kusubscribe, kumbuka pia kucomment, kulike na kushare ili taarifa hii iwafikie watu wengi zaidi.